Tujitahidi tumche nani jamani? TUWACHE MAZOEYA KWENYE DINI. Dunia leo inateswa na mitihani mingapi? Mitatu. Uchumi unawapelekesha watu puta. Sasa hivi hali ngumu, unatafuta mia kwa tochi, yani kuipata mia kwa tochi, kila kukicha hali mbaya. Watu sasa leo wamevua utu, wamevaa unyama. Kuna watu wanaamua kutafuta pesa kupitia ushirikina, wanafanya makafara. Wapo wanaolala na mama zao wazazi, wapo wengine wanalala na watoto zao waliowazaa. Da, kuna mtu mmoja analala na mamake mzazi na sista wake ili apate pesa. Kweli mshikaji ana mafuso magari anapaki, lakini analala na mamake mzazi na dada yake. Alafu dada anajua kabisa mimi na mama tunagongwa na nani jamani? Na kaka, wote wamepanga foleni, chukua tu mwanangu, mradi hela. What kind of life is this? Haya maisha uma leo unavua utu, unavaa unyama. Kuna watu nimetoka Kigoma, mtu mmoja anamtoa kafara mkewe kwa sababu ya kupata nini? Yaani mkewe unamtoa kafara. Wanaojiunga na Freemason baki nao. Ushirikina unavyozidi kupiga, watu wanatafuta pesa. Kuna wengine mmoja kaambiwa mkoa mmoja, ili ukutane na hela unatakiwa uwatendee kitendo kichafu mabinti wa chini ya umri wa miaka mingapi? 10, wafike 20. Ila katika jambo hilo usishtukiwe. Ukishtukiwa hata 19 inabidi uanze na jamaa. Kaanza move hiyo, kapiga wa kwanza, wa pili, kafika 19, kakamatwa, pigwa kichapo cha adabu. Jamaa analia, bado mmoja, bado mmoja. We nini, bado mmoja, nikutane na hela, ilikuwa bado mmoja tu. Ogopa mali yako kunuka damu za watu. Ogopa mali yako kunuka laana za nani? Za watu. Kwa hiyo kupitia uchumi watu wamevua utu, watu wanaswali misikitini, lakini wapo wanachukua mikopo ya riba. Kwa tangazo hili, kama upo kwa kila nukta inayopita kuanzia msemaji mpaka nani jamani, hebu tutafsiri maana ya swala tanha anil fahshai, yani mtu anayeswali ategemewe kuonekana kwenye mambo maovu na nini na machafu. Tangazo, kuna watu leo wanaswali misikitini lakini bado wanachukua mikopo ya nini jamani? Ya riba. Zanzibar mmesalimika? Zanzibar mmesalimika? Kama uko tajiri hapo, uchumi wako haunuki riba wewe. Haya, kuna watu wamechagua maisha ya kamari, wanabashiri kwenye timu za mipira, mshiko nje nje, tatu mzuka. Umesalimika kwenye kamari, uchumi wako hapo hapo ulipo, usiinuke. Malaika wakuandikia ripoti yako. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak, iqra kitabak, iqra kitabak, kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Muislamu, ifikirie siku utakayopewa daftari lililorekodi kila kitu. Utajuta. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Shajiandaa Muislamu. Ndugu yangu, Qur'an unaijua wewe, aya unazijua wewe, umepata wapi ujasiri wa kuchezea kitabu? Mnakimbia darasa za dini, mnaenda kwenye mipira. Hivi mmejiamini eh? Washajiamini taarifa isome siku ya Kiyama kwamba faili lako limejaa vikao vya dini deshi, vikao vya mipira mia mia. Allah anakusubiri mahakamani. Tena Allah anakusubiri. Mliambiwa mvae mavazi matakatifu, kanzu, hamkuelewa, mmeenda kununua mijezi naiona mingine mietihadi hapa na mispoti pesa sijaiona hapa na miembet, mnanunua mijezi, jezi 20,000 25,000, kanzu bei ya kawaida 10,000, unapata kanzu, upati kanzu. Yaani hamuelewi kutumia 10,000 kununua kanzu, mnaelewa kununua fulana za mipira 35,000. Nyinyi mmekula bange nyie. Kwani nyinyi mnajisikiaje? Nyinyi mnajisikiaje? Ayahsabu al-insan an yutraka, hivi mnadhani mnaweza mkajiendesha mnavyotaka? Mko huru kiasi hicho? Kwani nyinyi mnajisikiaje nyie?
Waungwana wameondoka, marais wa bunge wenye hela. Wewe Sakala bin Kapuku, kila siku afadhali ya jana. Mani anta we nani wewe? Na hela kwa madafu hiyo ndio unaita nyodo wewe. Ndugu katika imani, mtihani wa uchumi, watu wapo waliochagua kuwa matapeli, matapeli mpaka kwenye mitandao. Mara nakuja meseji, unaambiwa mwanao shuleni kazidiwa kweli kweli, lazima upigwe.